Right. Asante sana. Barabara kabisa. Na kwa hivyo basi, ndugu brother wapenzi watazamaji, hakika kina dada wapenzi watazamaji, this time around, hakika na kusafirisha hapa barashika basi kuchomoka pahali na ambapo ulipo na kupeleka moja kwa moja hadi upande wa Hokkaido, Japana. Moja kwa moja tunakuingilia hapa barishika basi hadi kwa upande wa Hokkaido, Japana, huku title rasmi ikiwa ni The Geisha Assassins, ama ukipenda Geisha versus Ninja. The Geisha versus Ninja ndilo title kamili la horror cinema. Ala, na ikiwa hapa bishi mtazamaji, hapa barishika basi ni kwa design moja iliyo kabambe tena zaidi. Moja kwa moja basi tutakuingilia hadi hapo upande wa Kyoto, Japana. Ninami Tukui ndiye manzi na Ariostar ni kwenye horror cinema kwa jina la Kotono. Ala, utakuja kupata hapa barishika basi wazimu kwa jina Shigure Kanai. Shigure Kanai utakuja kumpata kwenye horror cinema. Nao Nagasawa ni watu walihusika kumake sure kwamba na kwetu basi picha letu limeweza kuandaliwa vilivyo. Masaki Nomura na Masaki Nomura akahusika ruti kando kabisa. Ina maana hapa barishika basi, ndugu brother wapenzi watazamaji, ni kwenye ruti za ma introduction, ni kwenye ruti za ma introduction. Takashi Ohashi. Kumbuka sasa this time around mtazamaji, tuko upande wa Japan. Na leo unafaa kunishukuru kama wewe ni mwanaume na uko na kademu kako hapo, uniletea nipikie sapa. Juu imagine nimekutoa pahali ulipo alafu nakupeleka hadi Japan. Imagine mtazamaji, nakupeleka hadi upande wa Kyoto, Japan. Alright. Na upande wa Kyoto mtazamaji, tunakuja kupata hapa barishika basi manze kwa jina Kotono. Kotono mwenyewe ndiye huyu. Jina lake kamili ni Minami Tukui. Minami Tukui ndio jina lake kamili, lakini jina la horror cinema basi ni Kotono. Na mtazamaji, kulingana hapa barishika basi na venye ambavyo mambo inakuwa basi kule upande wa Japana, mwanamke akiwa mwanamke taratibu, mwanamke na ambaye hapa barishika basi anajihusisha na tabia zote za wanawake, huku kwanza Go Ohara akiwa ndio director wa sinema kutuonyesha mwanzo kamili wa sinema na mwisho wa ma introduction. Mtazamaji, upande wa Japan, mwanamke akiwa mkamilifu, akiwa hapa barishika basi yeye ni mwanamke na ambaye hapa barishika basi anajihusisha na mambo za wanawake. Elewa, kuna wanawake wana basi wanafanyaga kazi za wanaume, huu nasikia huu hii sijui kaenda ikawa. Yani huyu ukiwa mwanamke kamili, mtazamaji, upande wa Japan ulikuwa unatambulikana kama vile geisha. Unaona? Unatambulikana hapa barishika basi kama geisha. Kama venye hapa kuna kuwaga na wamama wa Girudi. Sasa huku ukiwa mwanamke na ambaye hapa barishika basi ni mkamilifu, mwanamke mtulivu, ulikuwa unatambulikana kama vile geisha. Na sasa mtazamaji, tukuje kumpata hapa barishika basi manzi wetu Kotono. Kotono, she is a geisha. Ina maana hapa barishika basi yeye ni mwanamke mzuri, kazi yake basi inakuwa hapa barishika basi ni kuporea stara kama hiyo. Anakuja anafanya fanya basi tu mazoezi to kudansa na kisha hatimaye anatamburuka basi kuelekea shughuli zake. Huyu manze kwa jina Kotono. Kotono ambaye anacheza. Hebu imagine mwanaume mtazamaji, eti unaenda kukatia dem, anakwambia eti anaitwa Kotono. Kama anaitwa Kotono, brother yake lazima anaitwa Konokono. Unaona? Lazima brother yake anaitwa Konokono kama yeye anaitwa Kotono. We, na kuna viatu zingine mtazamaji unasemaga high heel, unakosea. Sasa hizi ni high heel na ambazo zimetengenezwa na mbao. Kumbuka hapa ni upande wa Japan. Huku mtazamaji ni upande wa Japana, Hokkaido, Hokkaido Japana. Huku ni upande wa Hokkaido Japana. Ala, lakini mtazamaji nataka utazame vizuri tena zaidi. Mwanzo Kotono wakati mmoja walikuja wakapatana hapa bila shaka basi na mzee fulani ambaye anatambulikana kama vile Katagiri, Samurai Katagiri. Huyu mzee anatambulikana kama vile hapa bila shaka basi Katagiri. Na kumbe manzi wetu amekuwa hapa bila shaka basi akimtafuta huyu Katagiri kwa muda mrefu tena zaidi. Cheki maneno. Ala, amekuwa akimtafuta Katagiri huku wakapitana stara kama hiyo. Katagiri akaona huyu ni mwanamke wa kawaida na kwa hivyo akamsalimia na kisha timu basi akaenda shughuli zake. Unaona? Akamsalimu na kisha timu basi akaelekea shughuli zake design kama hiyo. Lakini Mtazamaji, huyu manzi wetu ako na hidden agenda. Mwanzo yeye alianza kumfuata Katagiri, na Katagiri mwenyewe ni samurai. Samurai ina maana hapa barishika basi wewe ni mtu ambaye ni hatari kubwa tena zaidi upande wa mkono. Wewe ni mtu ambaye basi anajua kutumia uswadi vilivyo. Wewe ni mtu ambaye ni antunyabo, yani wewe ni unbwogable. Unaona? Wewe ni mtu ambaye hapa barishika basi ni hatari kubwa. Huyu sasa Katagiri, Katagiri he is a samurai. Mtazamaji, Katagiri mwenyewe ni samurai, lakini kumbe manzi wetu wamekuwa akimfuata. Cheki, manzi wetu Kotono amekuwa akimfuata. Wololo yaye, kwani anataka kitu gani basi na huyu gaidi, huyu gadhae kwa jina Katagiri? Katagiri. Wah! Katagiri the samurai. Katagiri the samurai. Na utazame vizuri sana manake hapa bila shaka basi manzi wetu amekuwa akimfuata Katagiri. Cheki. Na huku zikiwa ni nyakati za usiku usiku. Zikiwa ni nyakati za usiku usiku. Tazama viatu na ambazo manzi wetu wamevalia. Gai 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 gai. Venye mademu wanavaaga at high heel. Sasa huyu naye amevaa hapa bila shaka basi Kong Kong zimetengenezwa na mambao. Ni slippers lakini bado ni high heel. Imagine mtazamaji, slippers na ambazo ni high heel. Eh? Na ni high heel na ambayo imetengenezwa na mbao. Manzi wetu Kotono. Kotono mwenyewe ndio huyo. Ala, na amekuwa akimfuata hapa basi Katagiri. Unaona? Amekuwa akimfuata Katagiri. Na kwa hivyo Katagiri alichapa raudi na kisha timu basi akamchukulia manzi wetu ma position. Mwanzo alinotice manzi wetu anamfuata. Kidogo. Katagiri mwenyewe ndio huyo. Katagiri, mbona unanifuata? Ni kwa nini unanifuata? Mimi sio mzee wa rika yako, mimi sio mtu wa rika yako ati unaweza ukanifuata juu unataka nikuoe. Hapana. Mimi ni mzee, wewe ni mtoto kwangu. Mbona unanifuata?
なぜだと思う。
Lakini kumbe mtazamaji, manzi wetu hapa bila shaka basi Kotono amekuja ku revenge. Sikiza, amekuja ku revenge kifo cha babake. Mwanzo huyu manzi wetu mtazamaji anaamini kwamba na hapa bila shaka basi huyu Katagiri alihusika na kifo cha babake, na kwa hivyo sasa this time around manzi wetu amekuja kufanya revenge. Kamuuliza, wewe ni geisha, itakuwaje basi unabeba uswadi? Wewe ni mwanamke na basi anakaa hapa bila shaka basi mwanamke mwenye utaratibu. Lakini manzi wetu alimwambia wacha story mob, nimekuja ku revenge babangu, nimekuja ku revenge kifo cha babangu.
父。
Babako alikuwa nani? Mimi nimeua watu wengi sana, siwezi nikakumbuka babako alikuwa nani. Siwezi kukumbuka ati babako alikuwa nani. Mwanzo mimi nimeua watu wengi tena zaidi. Lakini manzi anataka revenge. Manzi wetu anataka revenge. Kotono anataka revenge mtazamaji. Why? Na unasikia sasa hapa bila shaka basi naye Katagiri, he's a samurai. Huyu Katagiri mtazamaji ni samurai. Abana machezo basi Katagiri. Na kwa hivyo alimuonya manzi wetu.
少子、そのような腕でわしを倒そうとは。
Kumbuka leo hii sasa mtazamaji wanabonga Kijapanese, lakini niko na wewe bampa tu bampa, usiwe na walalo. Nikiwa area unafaa ujue mimi Kijapanese ndio lugha ya kwanza kuweza kufundishwa wakati nilizaliagwa. Kijapanese ndio ilikuwa lugha yangu ya kwanza kuweza kufundishwa wakati niliweza kuzaliwa. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, niko area kumake sure kwamba na tumeelewa kila kitu. Basha. Sasa mtazamaji, Katagiri aliweza kuacha hapa bila shaka basi, yani mama Sena wawili kama hawa. Cheki. Huku mazo watu akafahamisha utapenda. Utapenda. Lakini mtazamaji, Kotono, huyu manzi wetu Kotono, usisikie kiitwa Kotono ukadhani eti hapa barishika basi ni kamanze hivi hivi. Kotono ni waya ya umeme. Ni mwanamke lakini mtazamaji nakwambia hapa barishika basi ni hatari kubwa. Huyu manzi wetu Kotono aliwafahamisha wale maboys, nyinyi ndio mmewachwa hapa, kwanza chukua mkono wako. Gai, ati mkono wangu. Mwadhani nimekatwa mkono. Oi mama yangu. Unaita mama yako kitu gani? Ameshakatwa mkono yule masenari. Wa, ni masenari wake Katagiri. Lakini wanakuta huu. Wanakuta wakute nani? Kotono. Kotono matanga manya. Wewe. Kai.
Yaani unaniharibia Sunday best. Unajua hiyo nguo ndio inakuwa Sunday best yako alafu unaharibu. Avaya. Unaambia nani kuhusu Sunday best? Unakuja kwa vita na Sunday best. Why? Mwanzo wetu Kotono. Kotono. Avaya. Kamu shasha. Why? Kumbuka hawa sasa mtazamaji ni Majapanese. Why? Na Majapanese upande wa kutumia hapa barishka basi moswadi wanakuwa hatari. Huyo alikatwa. Ni sawa tu. Wacha kuniambia ati ni sawa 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 kitu gani? Mkikuta mnafaa kwanza kuchunguza mjue ni nani na ambaye mnakuta. Mwanzo mimi sio wale na ambao huwaga wanakutwa hovyo hovyo. We Kotono. Watu washingo kumalizwa. Nimekukata mkono Vavarai. Ungejifunza na hiyo. Lakini kujaribu kunifuata tena, hiyo ina maana basi unataka kifo. You know? Hiyo ina maana unataka kifo. Na kwa hivyo jamaa aliweza hapa barishka basi kukatwa shingo star kama hiyo, na kisha hatimaye hapa barishka basi akaweza kuwekwa kando disini kama hiyo. Kotono anamtaka Katagiri. You know? Anamtaka hapa barishka basi yule samurai kwa jina Katagiri. Na kwa hivyo manzi wetu akaendelea kufuata Katagiri. Mtazamaji, huku nimekufahamisha ni upande wa Japana, na hivi ndivyo mambo inakuwa basi imepolea kule upande wa Japana. Huku ni upande wa Japana, Hokkaido zaidi. Huku ni upande wa Hokkaido, Hokkaido Japana. Ala, na kwa hivyo basi manzi wetu anaendelea hapa basi basi kupita pita stari kama hiyo. Lakini kufika ardhi hizi alikuja kupatana hapa basi basi na the ninjas. Makosa. Alikuja kupatana hapa basi basi na maninja. Maninja na ambao wamewekwa hapa basi basi ardhi hizi na Katagiri. Wakamwambia umefanya makosa kubwa tena zaidi kupita pahali kwa territory zetu. Maninja, maninja shasha. Hawa ni maninja mtazamaji, cheki. Why? Manzi wetu na maninja watatu. Manzi wetu na maninja watatu. Wala la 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 la. Kupelekwa mbaya mbovu. Na kumbuka mtazamaji, hapa bila shaka basi kwa maninja inakuwaga it is only a ninja who can stop a ninja. Ai, wanatumia hapa bila shaka basi mpaka makobora za kininja wale maninja shasha. Na hakuna muuaji na ambaye basi anaogopewa mtazamaji upande wa Asia kama ninja. Hakuna muuaji upande wa Asia anaogopewa kama ninja. Mwanzo inaaminika kwamba na kwetu wanakuwaga invisibles. Maninja, maninja shasha. Maninja. Wala la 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 la. Maninja cheki. Manzo wetu Kotono. Kabiliana na wale maninja. Kabiliana na wale maninja. Aya, ajabu ni kwa mpaka wanaoboka. Wala la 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 Kotono. Chunga, chunga sana tena zaidi konywe kufukufuku. Aya. Wewe. Wale maninja shasha. Wanaoboka. Wanaoboka maninja. Abana machezo basi na wale maninja. Yaani wanapaa hawa maninja abana machezo. Hawa maninja manzina kufahamisha abana machezo. Wa la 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 la. Manzi wetu Kotono. Cheki. One woman solo dhidi ya maninja watatu. Ako peke yake na anakabiliana hapa bila shaka basi na maninja watatu. Kisha kiongozi wa wana maninja mwenyewe ndiye huyo The Red Ninja. Na ujichunga sasa Kotono. Ujichunge tena zaidi mwanzo hapa bila shaka basi tazama kiongozi wa maninja. Kiongozi wa maninja alichomoa swadi akadunga ninja mwenzake, akamdunga manzi wetu. Yaani ni kemoda. Ili kumuumiza manzi anaua ninja mwenzake ili aumize manzi. Huyu sasa ni wazimu brother. Wah! Na ni manzi.
芸者にね。
Akaambiwa wewe ni geisha. Wewe ni geisha na sio ile geisha ya sabuni. Wewe ni geisha. Geisha na maana hapa bila shaka basi mwanamke mtaratibu. Na itakuwa ni vibaya tena zaidi basi kuja kuweza kuvamia maninja. Itakuwa umejikosea tena zaidi kuja kwa territory za maninja. Manzo wetu akachukua hapa bila shaka basi kobora la kininja kisha akamkwepa. Why? Ameona kumeharibika akaamua kuhepa. Maninja wakapata, lakini mwanzo wetu hapa bila shaka basi akapata nafasi ya kuweza kutamburuka. Lakini kiongozi wa maninja ako na yeye bampa tu bampa. Kiongozi wa maninja mtazamaji ako na yeye hapa bila shaka basi papa kwa hapa. Ako na yeye papa kwa hapa. Wala la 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 la. Kiongozi wa maninja ako bampa tu bampa na manzi wetu hapa bila shaka basi Kotono.
Shasha. Maskini wa Mungu mazoto hapa barishka basi anafuatwa baya mbovu na huku ameumia. Makosa ni kuwa mtazamaji hapa barishka basi manzi wetu ameumia kidogo. Yule ninja tena. Ninja amefika cheki cheki. Wala la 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 la. Chunga sana manzi wetu Kotono. He. Amu. Tawara ndongani yai? Kwani wewe ni kemoda ama namna gani? Kwani huyu mwanamke ni kemoda ama namna gani? Ninja akamwambia sasa umefanya makosa kubwa tena zaidi. Kupita kwa territory zetu bila kibali chetu itabidi basi niweze kukuangamiza. Lakini mwanzo wetu alimuuliza, si wewe ni mwanamke kama mimi? Basa wacha katambe jike kwa jike, wacha katambe jike kwa jike, wacha na katambe jike kwa jike. Wala la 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 la. Ni kitanzi shasha. Mtazamaji, ardhi nyeusi na kufahamisha hapa barashika basi ni kitanzi baina ya manzo wetu Kotono na yule ninja, baina ya manzo wetu Kotono hapa barashika basi na yule ninja. Wa why? Aish, chunga kumalizwa. We huyu ninja ni kemoda. Alafu mtazamaji uniambie ati wende hivi useme ati umeangukia bibi uoe mtu kama huyu. Hebu imagine mtu kama huyu anaitwa nyoka. Huyu nyoka mmoja huyu wa engineer. Ati sasa ajifanye ati mimi tunajuana na watu sana, hata nikiwa bibi kama huyu wataniulizia. Nyoka utagogo wewe uanze kuitwa kigurumuki. Hata hivi unajiita nyoka. Utagogo uanze kuitwa kigurumuki. Ulolo ya ye. Lakini sasa mtazamaji, mwanzo wetu na yeye alidai never. Itakuwa hapa barashika, hata kama wewe ni ninja, hata kama wewe ni ninja, mimi matanga manya. Mimi matanga manya. Manzi wetu Kotono, manzi wetu Kotono, wala la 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 la. Papa toswa star kama hiyo, na kisha tume hapa barashika basi kumzubaisha yule ninja. Kisha mwanzo wetu akachukua hapa barashika basi silaha kama hiyo, ninja kufumba na kufumbua macho, asukumiwa yako kumalizwa, akasukumiwa moja ya shingo kumalizwa, mpaka akamwambia manzi, congratulations, wewe sio ninja na umefaulu kuangamiza ninja, kwa hivyo heshima nimekutolea kiraoni. Yaani wewe sio ninja hii na umefaulu kuangamiza ninja hii. Manzi, congratulations. Wow. Manzi wetu Kotono anamtaka Katagiri. Anamtaka yule hapa barishika basi samurai kwa jina Katagiri. Mwanzo yule samurai aliweza kuangamiza hapa barishika basi babake. Nini? Aliweza kuangamiza babake huyu manzi wetu Kotono, na kwa hivyo sasa Kotono yeye matanga manya. Manzi wetu Kotono bana machezo, yeye anataka hapa barishika basi yule samurai kwa jina Katagiri ili aweze kufanya revenge ya kifo cha babake. Lakini hata hivyo basi aliweza kukata hapa barishika basi manywele zake star kama hiyo, kisha hapa barishika basi akajihami kama warrior. Akajihami kama warrior mwanzo kwa jangu, na anahitaji hapa barishika basi kumpata huyu samurai kwa jina la Katagiri. Nini? Anahitaji kumpata huyu samurai kwa jina la Katagiri. Alright. Aha, maridadi pozi kibisha. Na kwa hivyo sasa mtazamaji, manzo wetu aliendelea kutambaa na kutamburuka huku bishi akimtafuta Katagiri. Amepepeta maninja wake Katagiri, akapepeta mabodyguard wake Katagiri, na sasa anajua hivi karibuni atakuja kumfikia huyu Katagiri. Huyu Katagiri hata aingie wapi, huyu ni mimi na yeye. Hicho ni kitu na ambacho manzo wetu ameapa. Hicho ni kitu na ni jambo na ambalo hapa basi manzo wetu ameapa. Ai, unasemaga mtazamaji unakosea. Mwanzo wetu this time round, Kotono this time round amedeclare war.
Kidogo hivi. Kumbe alikuja akafika hapa barishka basi kwa basement zake huyu hapa barishka basi Katagiri. Unaona? Alikuja akafika kwa territory zake Katagiri. Katagiri akamwambia kama umeweza kupepeta hawa maninja, kweli wewe ni mdedri.
あの手だれをも
Umepepeta maninja?
う、よくぞ生きてお
Uko fiti. Kama umepepeta maninja, uko sawa.
はもっと手
Akaabua sasa umetandika maninja. Najua walikuwa madem, wacha sasa nikuletee mwanaume. Maza namuuliza mbona uko na uoga, mbona unatoroka? Kwenda kufuata Katagiri kukachomoka monka. Wewe ndio unatandika watu ovyo ovyo. Eh? Hii mkuki yangu inakuwaga na kilo 39. Alafu uongeze mti yake inakuwaga na kilo zingine 105. Alafu sasa uongeze maso zangu. Alafu uongeze venye sura yangu inakaa baya. Hoi, utaona. Maza akamwambia, alafu naye mtazamaji amevaa zile slippers za mbao. Cheki, amevaa slippers za mbao. Wala la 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 la. Imagine slippers inatengenezwa na bao. He, kweli taabu nayo inafanyaga watu wafanye majambo za. Ala, shida inafanyaga watu wafanye majambo. Yaani jamaa ameshindwa kununua slippers, anatengeneza na tubao. Haya, sawa sawa. Huyu sasa mtazamaji ni monka. Huyu ni monka. Na kwa hivyo manzi wetu Kotono itabidi ujichunge. Manzi wetu Kotono itabidi hapa brush basi ujichunge na ujichunge tena zaidi. Mwanzo huyu ni monka. Na ni wazimu. Toka. Why? Ajabu ni kuwa silaha yake iko na kilo zaidi ya 100. Jichunge sana manzi wetu Kotono. Haya. Na unaona amevaa nguo ingine hata iwezi ikaitwa nguo. We, amevaa kitu inakaa kama nguo. Why? Kuzubaisha hapa barish kwa manzi wetu Kotono. Chunga sana Kotono. Ai. Maskini wa Mungu manzi wetu. He, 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 he. Kwani wewe ni kemoda? Kwani huyu jamaa ni kemoda ama namna gani? Patwa. Manzi wetu Kotono. Manzi wetu Kotono na yule monka. Why? Nikitonze hapa ndugu brother mpenzi mtazamaji, cheki. Why? Aish. Toka. Haya. Lakini manzi wetu naye ni nani? Eh? Hata kama wewe ni monka, utajua hata na mimi nimefanya mazoezi ya kutosha. Lakini maskini wa Mungu manzi wetu alipepetwa pata moja kama tabash kupimana nguvu shasha. Mpaka Mungu akamwambia kama unabishana nguvu na mimi then wewe uko sawa. Ya, wewe uko fiti kama unaweza ukabishana nguvu na mimi. Manzi akamwambia acha kushida ukipiga kelele nani pilipili mob, wachana nayo, fanya hivi nipeleke na Lieng. Ati nikupeleke na Lieng, hiyo nayo sasa ni gani? Manzi akamwambia pigana, wacha kihelehele. Tazama venye manzi hapa barishka basi amemkamata yule monka. Akaamua kumvunja mkono. Akaamua kuvunja hapa barishka basi yule monk mkono. Unakuja hapa kujiita monk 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 kitu gani? Guy, utrege hakuna na moko. Unaambia nani? Nasema hakuna ya kuvunjana mkono, unaambia nani? Kai, sasa hii sio fair. Wacha kushida ukisema ati sio fair. Toka. Asante sana. Wako kando design kama hii. Na unaona hajavaa uruaru. Ni mwanaume mzima na mtazamaji na hajavaa uruaru. Asante sana. Wa kisha Patoa moja na ingine na ingine na ingine na wa Waga, mimi sitawahi cheza na mwanamke. Ili kupigana na wanaume wenye nimezoea.
Kama mwanamke anatandika mtu kama hajui vita. Imagine mtu akikutandika ni kama wakati unajifunza vita na wewe ndio unakuwaga kusema. Monk alitandikwa wo mpaka akamwambia manzi wetu, kweli wewe ni Torono, wewe ni Torono, wewe ni Torono. Akamwambia, I know about the sword of Yamabe. Sword of Yamabe? Unajua nini kuhusiana hapa bila shaka basi na sword of Yamabe? Jamaa amekufa. Ai, lakini mtazamaji hapa bila shaka basi huyu manzi wetu alistuka. Mwanzo alisikia huyu monk anajua story za Sword of Yamabe. Na Sword of Yamabe ni mazi wetu hapa bila shaka basi inakuwaga hapa bila shaka basi ya ukoo wa kina mazi wetu Kotono. Unaona? Sword of Yamabe ilikuwaga inatumiwa hapa bila shaka basi na babake. Wakati babake aliweza kuiaga dunia, akawacha amemtrain huyu manzi wetu Kotono, na sasa yeye ndiye ambaye hapa bila shaka basi anatumiaga technique ambayo inajulikana kama vile Sword of Yamabe. Na kwanza anakumbuka venye babake aliweza kumalizwa. Unaona? Anakumbuka venye babake aliweza kumalizwa. Huyu manzi wetu Kotono anakumbuka vizuri tena zaidi venye na ambavyo babake aliweza kumalizwa. Haya, kumbe baada ya kutabatabaa manzi wetu hapa bila shaka basi alianguka na kisha timu hapa bishi Msamaria mwema akipita akakuja na kisha akambeba manzi wetu Kotono. Unaona? Msamaria mwema alikuwaga anapita na Msamaria mwema anakuwaga hapa bila shaka basi kumbe ndiye huyu. Oi. Mimi ni Msamaria mwema. Msamaria mwema? Uswadi uko wapi? Amwambia kama ni uswadi mimi sina ubaya, chukua uswadi wako. Gafudha, yeye ni Msamaria mwema, kazi yake inakuwaga ni kuchoma makaa kwa huu msitu. Nijitagwo Gafudha, mimi kazi yangu ni kuchoma makaa kwa huu msitu. Mimi ndio wale watu wanatafutagwa. Unaona, mimi natafutagwa na serikali usiku na mchana. Juu miti, miti nimeangusha huku kwa hii msitu. Hii miti nimeangusha sana kwa huu msitu. Ala. Lakini hata hivyo, Gafudha alimfahamisha kama hapa bila shaka basi unahisi ukiwa maunenge, niko na msosi, niko na mlo na kuaga nimejibebea. Sasa unasikia sasa mimi nikiwa kama Gafudha, na kuaga nimejibebea ugali. Ndio hii ugali. Ugali ya uga ya wibi. Unaona? Alafu hiyo uga ya wibi imechanganywa na uga ya ngano. Hiyo ni ugali, hata ugali ya uga ya wibi na imechanganywa na uga ya ngano hii. Lakini mwenzi wetu hapa bishi alikuwa maunenge. Unaona? Ako maunenge baya mbovu. Na kwa hivyo ni kwanza hapa bila shaka basi kujitibu, na wanakulanisha ugali ya uga ya wibi ikiwa imechanganywa na ngano, wanakulanisha na maji. Oh, ye Gafudha. Gafudha kazi yake mtazamaji na kuaga hapa bila shaka basi ni kuchoma makaa. Unaona? Yeye anakuaga hapa bila shaka basi ni chako bana. Huyu Gafudha. Ala.
どうしても探さなければいけないのです。
これは力にはなれないな。
Ndipo mwanzo wetu uliweza kumuuliza hapa bila shaka basi kama aliweza kuona mtu yote basi Arrows News. Yeye akadai hakuna mtu aliweza kuona, lakini anajua hapa bila shaka basi Arrows News hapa karibu kuna kuaga hapa bishi na mdhe fulani na ambaye anapoleaga kwa huu msitu.
どこですか、そこは。
Unaona kuna kuaga na mdhe ukienda na hii njia. Sasa ni Gafudha anamuelezea. Anamwambia ukitembea kwa hii njia utaweza kupata hapa bishi kuna kamudhe fulani kanapoleaga ara za hizo, na huenda bishi atakupatia usaidizi na ambao unahitaji. Unaona? Huenda atakupa usaidizi na ambao unahitaji. Ala. Haya, Gafudha yeye ni mtu mzuri ametulia. Lakini mtazamaji, hawa wanaume wanajifanyaga ati wao ni holejo. Wanaume na ambao wanajifanyaga ati virgin boy. Ukiwahi ona mwanaume anajifanya wa mnyonyezi. Sorry. Mwanaume anajifanya ati holi. Chungana sana na huyo mwanaume. Mwanzo akona mengi na ambayo basi anakufichia. Akona hidden agenda. Alright. Hata hivyo manzi wetu akaamua kufanya fanya tu mazoezi. Cheki. Kotono aliamua hapa bila shaka basi kufanya fanya tu mazoezi design kama hiyo. Ulele yaye. Manzi wetu Kotono. Mwanzo anajua akona kibarua cha kumuwinda hapa bila shaka basi Katagiri. Unaona? Akona kibarua cha kumuwinda Katagiri. Na kisha hatima basi kumwangamiza yule Katagiri. Kisha na maana ati Katagiri aliweza kuangamiza babake. Lakini mtazamaji, nataka utazame vizuri tena zaidi, manake hapa bila shaka basi Gakono huyu Gafudha Kumbe ni kujifanya anajifanya ati amedoza. Ni kujifanya kanajifanya ati kamedoza. Kakagoja manzi wetu afanye mazoezi. Baada ya kumaliza kufanya mazoezi, manzi wetu akabebwa na usingizi. Kubebwa na usingizi, ikabidi kwanza Bishi aweze kujiekelea. Sasa manzi akiwa ametuna stara kama hiyo, Gafudha kumbe ni muuaji. Kumbe ni muuaji. Na ndio maana mtazamaji, nimekufahamisha hawa wanaume wanajifanyaga huru juu. Ukiwa mwanaume anajifanya virgin boy, awachana na yeye, washana na yeye, washana kabisa na yeye. Huyo ni mokora. Aliamua kumwangamiza manzi wetu. Lakini manzi na yeye alikuwa galivo. Mwanzo hawezi akaamini mtu yeyote hapa basi kama wakati huu anataka kumwangamiza Katagiri. Kwenda kumaliza. Gafudha kasukumiwa uswadi wa kitovu. Unataka kuua uue nani? Uye Gafudha. Na venye ulikuwa unakaa mtu wa maana.
なぜ。
Kwa nini? Kwa nini utake kuniua? Alimhurumia Gafudha mwanzo, Gafudha aliweza kumsaidia, lakini hata hivyo basi mtazamaji, lazima manzi wetu angefanya hivyo ili kuweza hapa bishi kuweza kuokoa maisha yake. Asubuhi ni siku na bishiri waweza kufuata. Asubuhi siku na bishiri waweza kufuata, manzi wetu akaendelea kumtafuta Katagiri. Na kabla Gafudha aweze kukufa, alikuwa amemueleza kwamba nakote hapa basi kwa huu msitu kuna kamudhe fulani na ambako inaaminika kanapeleka kakuwa Mansoro kwa huu msitu. Wa! Ni kuvuka mito, kupanda milima na mabonde, kumtafuta hapa basi yule gaidi kwa jina Katagiri, samurai kwa jina Katagiri. Wa! Ala! Manzi wetu Kotono. Kotono amtafute hapa basi Katagiri usiku na mchana. Mwanzo anaamini Katagiri alimalizaga babake, na kwa hayo makosa Katagiri lazima ataweza kulipa. Alright. Huku bado manzi wetu bado anatabaa na kutabaa na kutamburuka na kutabaa na kutabaa na kutabaa na kutabaa. Huku bado akitabaa na kutabaa na kutabaa na kutabaa. Abishi akitabaa na kutabaa na kutabaa na kutabaa na kutabaa. Akandrabishi kutabaa na kutabaa na kutabaa na kutabaa. Akitabaa na kutabaa na kutabaa na kutabaa mpaka nashikwa na roho ya kutabaa. Alright. Na kidogo hivi. Haya, ndiye huyu yule mzee mwenye anakaaga kwa msitu. Ah, nani wanakuja kuniamsha? Atakukuamsha. Unakuja kuamsha mzee. Eh?
なぜたちは私の邪魔。
Wewe. Kwa nini unajaribu kunizuia kwenda pahali naenda? Wewe ndio umekuja ukaamusha mzee. Na kwa sababu ya kuamsha mzee, lazima pia ujue paka mzee bado huwaga inakunywa maziwa. Mimi ndiye paka mzee, wewe sasa ndiye maziwa. Ate maziwa? Mimi unaniita maziwa mzee? Mtu amezeeka kama wewe unaniita maziwa? Ate kuzeeka. Wewe ndio unaona kuzeeka. Lakini tukienda pale pale, mimi ni kijana wa miaka 19. Oh, mimi nafanya kazi mzuri sana. Ate kuzeeka. Lakini kumbe mtazamaji, huyu mzee si hata anakaga kwa msitu peke yake bure. Anakuwaga na mapepo. Alianza kuita mashaitani zake. Cheki. Ujuma magoma, ujuma goma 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 daimono goma. Wa! Ameanza kuita hapa basi madaimono zake. Unaona? Anaita hapa basi mashaitani zake. Huyu gaidi kidogo hivi kwenda kumwangamiza manzi wetu, akapiga uswadi. Cheki. Pata uswadi star kama hiyo. Ala, unakuja kuniletea mashaitani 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 kitu gani? Lakini mtazamaji, kumbe maneno na ambazo hapa barishika basi huyu mzee aliweza kutamka ni maneno na ambayo hapa barishika basi anafanyaga hapa barishika basi unachomolewa in the real world, unapelekwa in the world of imaginations. Wa! Akaweza kuchomolewa hapa barishika basi in the real world, akapelekwa in the world of imaginations. Sasa sikiza, manzi wetu ako pale pahali na ambapo wamekuwa wakipigania na huyu mzee, lakini mzee amemchanganya Kiwango kwamba na kweti sasa imagination za manze ndizo zinafanya kazi kuliko fikira zake. Unaona? Ndizo ambazo zinafanya kazi kuliko fikira zake. Na ndio maana unasikia nikikufahamisha amepelekwa in the world of imagination. Wa, ana si ati hapa sasa mtazamaji ndipo manze wetu alipo. Huku kwa hizi manyasi, huku ndiko kuna kuweka the world of imaginations. Na kwa the world of imaginations unaweza ukapigana na mashaitani. Unaona? Unaweza ukakutwa na mashaitani. Ndizo hizi sasa zile mashetani zimekuja hapa barishika basi kumvamia manzi wetu Kotana. Kotono ukipenda. Masaitani. Daimono. Muka wako eru. Githenge githenguri. Shetani kwa jina Githenge Githenguri. Shetani kwa jina Githenge Githenguri. Bana machezo. Shetani Githenge Githenguri. Githenge Githenguri. Ndiye huyo. Shetani kwa jina Githenge Githenguri. Wala la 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 la. Kichwa. Wapi? Ajabu ni kuwa mtazamaji, nimekufahamisha hapa ni kwa world of imagination sasa. Kwa hivyo hata kumkata wapi? Haya, Githenge Githenguri anatoa kichwa, anatuma kichwa, kinaenda kinavamia, kisha kinakuja Githenge Githenguri anachukua kichwa anavaa. Imagine unatuma kichwa kinaenda kinapigana, alafu unakuja unakivaa. Ambaye anacheza na Githenge Githenguri. Huko sasa mtazamaji ni kwa world of imagination sasa. Unaona? Unaona? Manzi wetu wako hapa. Ndio huyo. Unaona? Ndio huyo manzi wetu. Lakini sasa fikira zake zimebebwa na kisha timu zikapelekwa in the world of imagination. Na hapa ndipo na ambapo manzi wetu alikumbuka kitu na ambapo basi aliweza kutrainiwa na babake. Unaona? Hapa ndipo na ambapo manzi wetu alikumbuka kitu na ambacho aliweza kutrainiwa na babake. Akafahamishwa kwa hii dunia kuna watu na ambao hapa basi wao wanatumia tekniki tofauti tofauti. Kuna wengine na ambao basi wanatumia tekniki za kusoma fikra za mtu na kisha time basi wanachanganya fikra zako. Lakini sasa akili zako zikitake over imagination zako, utaweza kuangamiza mpaka kitu na ambacho unaona kwa imagination zako. Unaona? Basi sasa manzo wetu akaamua hapa basi kutumia fikra zake, awache kutumia imagination zako. Basi akaanza kukatakata zile madaimon kwa jina Mathenge Mathenguri. Shetani kwa jina Mathenge Mathenguri zinakatakata star kama hiyo. Hala, ndio huyu sasa manzo wetu. Unaona? Fikira zake mtazamaji zilikuwaga zimechukuliwa zikapelekwa in the world of imagination sasa. Mpaka huyu mzee sasa, mzee mwenye Mathenge Mathenguri akamuuliza, itakuwaje umenipepeta?
はどこだ。
Itakuwaje umenipepeta?
なぜだ。
Maana namuuliza nyinyi ni akina nani? Mbona mnanivamia? Mnataka kitu gani kutoka kwangu? Akaambiwa, sikiza, mimi nilikuwa najua babako vizuri sana. Mimi nilikuwa najua na vizuri tena zaidi na babako.
何を言っている。
Babangu alikuwa anamjua mwaka gani? Tuatemule mwe. Mimi na babako tumekatwa siku moja. Mimi na babako tumekatia mademu mwaka moja. Hata kuoa tumeoa mwaka moja na babako. Maza kamuuliza, wewe tafadhali niambie. Niambie chenye ambacho unajua kuhusu babangu. Niambie chenye ambacho basi lakini kidogo hivi. Akapigwa mshale akauawa. Unaona? Akapigwa mshale akamalizwa. Yule hapa barishika basi mzee mwenye madaimono. Unaona? Yule Githenge Githenguri alipigwa mshale na kisha time hapa barishika basi akatambalizwa na mtu nambe hapa barishika basi manzi wetu hakufaulu kumuona. Wow. Kwa nini ameuawa? Ili asije akamwambia manzi wetu story kuhusiana na babake. Unaona? Asije akaweza kumwelezea hapa barishika basi manzi wetu story kuhusiana na babake. Wow. Haya. Okisha tuma sasa mtazamaji, manzi wetu akaendelea hapa barashika basi kuendelea kumtafuta huyu Katagiri. Anamtaka hapa barashika basi yule samurai kwa jina ya Katagiri, Samurai Katagiri. Samurai Katagiri huyo ndiye namba bishi manzi wetu ako na hoja na yeye. Na kwa hivyo basi manzi wetu mtazamaji anaendelea kuvuka mabonde na milima huku bishi akishuka na kuteremka tumikuruko. Ina maana basi akatambaa na kutambaa na kutambaa na kutambaa, na wakati anatambaa stara kama hiyo akakumbuka venye na ambavyo aliweza kutrainiagwa na babake. Akakumbuka vizuri tena zaidi akiweza kutrainiwa na babake. Wakati huo manzi wetu Kotono alikuwaga Kana kanini. Unaona? Alikuwa katoto kadogo wakati huu. Ala, alikuwa katoto kadogo tena zaidi. Lakini babake hakutaka kutambua kwamba na kwati huyu ni mtoto. Alimtrain technique na ambayo inajulikana kama vile Sword of Yamabe. Unaona? Aliweza kumtrain technique na ambayo inatambulikana kama vile Sword of Yamabe. Sword of Yamabe. Aliweza kumtrain na akahakikisha kwamba na kwati ameweza kumpatia ile Sword of Yamabe. Lakini mtoto aliambia babake, "Dadi, mimi nataka kuwa geisha, nataka tu kuwa mwanamke wa kawaida." Mzee akamwambia kuna mambo ya kuwa mwanamke wa kawaida. Sasa dadi, usitafuta mtu mwingine utrain hii maneno. Mimi nakuja. Wewe, mimi ni babako na nikikwambia kitu lazima ifanyike. Sasa dadi, hata kama wewe ni babangu ndio hivyo.
血は外生の
Mimi nataka kuwa geisha. Acha kuambia babako ni elimu. Naweza nikakulaani. Sikia. Lakini juu ni babake hakuwaga na lingine la kufanya. Unaona? Juu ni babake alikuwaga babake, hakuwaga bishi na lingine la kufanya ila tu basi kuweza kufuata masharti ya babake. Kumbuka budani buda. Unaona? Budani buda. Lakini wakati huo huo manzi wetu alikuwa anataka hapa bila shaka basi kuwa geisha. Geisha, mtazamaji, nimekufahamisha ni mwanamke wa kawaida, mwanamke na ambaye huwaga anaenda kwa chama, mwanamke na ambaye anaendaga kwa girudi, mwanamke na ambaye huwaga anazaa, mwanamke na ambaye anapenda hapa bila shaka basi kupenda na kadhalika. Lakini ukiweza kutrainiwa sasa na uweze kupatiwa technique za Sword of Yamabe, kuna vitu zingine na ambazo hauwezi ukafanya zenye huwaga zinafanywa na wanawake. For example, sasa mtazamaji, hebu niambie manze kama huyu useme ati ni kumkatia. Hebu imagine ati umeona ati kademu wewe ukaamua kwenda kumkatia. My friend, ile vita unaweza gogwa hapa. Ile vita unaweza ukatandikwa na huyu mwanamke. Ai, abana machizo. Alright. Na sasa this time round mwanzo wetu anamtaka hapa bila shaka basi Katagira. Katagira ndiye aliweza kuangamizaga babake. Na this time round manzi wetu anataka revenge. Unaona? Manzi wetu Kotono yeye anataka revenge. Zikiwa ni nyakati za usiku siku kidogo. Zikiwa hapa bila shaka basi mtazamaji, ni zile nyakati za usiku usiku, bado manzi wetu anaendelea kuchapa rhythm hukubisha kitabana kutabana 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 kitabana design kama hiyo. Lakini kufika pahali kama hapa, kufika pahali hapa bila shaka basi pahali kama hapa, kumbe kuna warrior fulani na ambaye bishi anapoleaga hapa kwa msitu. Cheki, kuna warrior fulani na ambaye hapa bila shaka basi ni mwanamke anapoleaga hapa bila shaka basi kwa huu msitu. Chunga sana tena zaidi wewe manzi wetu Kotono. Kotono, itabidi ujichunge na ujichunge tena zaidi, manake hapa bila shaka basi arrows ni hizi. Kuna warrior ndiye huyo. Warrior kwa jina Nyaisenya. Nyaisenya mwenyewe ndiye huyo. Nyaisenya Mimamoto. Leo ni Mjapanese. Nyaisenya Mimamoto. Arwa na machezo Nyaisenya Mimamoto. Mwenyewe ndiye huyo. Haya wewe. Na anajua kuuza uoga. Nyaisenya mwenyewe ndiye huyo.
お前の
Sasa wewe ndiye nimesikia tu unatandika wanaume. Unajua ni aibu kubwa sana mwanaume ati anatandikwa na demu kama wewe badala ya mgusi ululu.
その顔。
Lakini mimi ile vita nitakugonga hapa. Utajua mimi naitagwa Nyaisenya. Utajua mimi naitagwa Nyaisenya Mimamoto. Nyaisenya Mimamoto. Akachomoa kama chete. Unaona? Akachomoa machete. Na ema zote akachomoa uswadi. Wewe uko na katoto, mimi niko na mama yake. Basha. Nyaisenya kumuzia manzi wetu uoga. Kuuzia manzi wetu hapa bila shaka basi Kotono uoga. Wewe. Washwe. Abana cheza basi na huyu manzi kwa jina Nyaisenya. Nyaisenya abana machezo. Kisha Twende shasha. Nitabidi ujichunge tena zaidi wewe Kotono. Mwanzo Nyaisanya. Nyaisanya. Nyaisanya ni wazimu. Wala la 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 la. Nyaisanya ni wazimu. Aya. Patwa moja, mbili, tatu, nne. Kuwekwa kando. He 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 he. Atiriri Nyaisanya, kwani unakuraga vita? Mimi naitwa Nyaisanya Mimamoto. Waitwa Nyaisanya Mimamoto huyu. Washalala. Kamuuliza Sword of Yamabe? Chukua hiyo, sina hoja nayo. Ai? Na mwanzo kamuuliza, itakuwaje unajua Sword of Yamabe? Itakuwaje unajua hapa bila shaka basi kuhusiana na Sword of Yamabe? Nyaisanya akamwambia wacha maswali mob, kuja Katambe. Wacha maswali mob, kuja Katambe. Manzi akamwambia kuja tupigane mkono. Bas, uguo niguo nyendaga niĩ. Bas. Nyaisanya kwanza anatakaga vita ya mkono. Twende shasha. Na manzi wetu Kotono sasa ujichunge. Mwanzo Nyaisanya ni wazimu. Cheki kwanza madodi. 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 Ayae. Unatandikwa badala ya kutoa vumbi mtazamaji unatoa unga. Badala ya kutoa vumbi unatoa unga. Wala la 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 la. Nyaisanya. Weka mkono. Akabonde mkono. He, hiyo ni usheri. Akaambiwa sio usheri, hata mimi umeniumiza mkono. Na ndio vita haikuwa fair and free, yani free and fair. Itabidi sasa tupigane tukiwa tumeumia mikono hapa bila shaka basi disini kama hiyo. Basha. Manzi wetu Kotono.
刀がなければただの女か。その程度で得意顔をするな。
Unaniumiza mkono. Nyaisanya anataka ati ameumizwa mkono, lakini manzi wetu alimwambia ili vita ikuwe free and fair, basa wacha tupigane tukiwa tumeumia mikono stara kama hiyo. Funga mkono proper. Mwanzo sasa hapa mtazamaji kutaanguka kitanzi. Cheki. Hapa kutakuja kuanguka kitanzi. Nyaisanya abana machezo upande mkono. Huku nako sasa manzi wetu hapa bila shaka basi Kotono lazima amtadike Nyaisanya ili aweze kumfikia Katagira. Ili aweze kumfikia Katagira lazima hakikishe kwamba na ameweza kumtandika hapa bila shaka basi huyu Nyaisanya Mimamoto. Walipigana hadi kukaanza kunyesha. Cheki. Wamepigana wakapigana wakapigana hadi kukaanza kunyesha. Basha. Wamepigana mtazamaji vita mpaka kukaanza kunyesha. Na Nyaisanya nike moda. Kai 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 kai. Nyaisanya ni wazimu. Maskini wa Mungu manzi wetu Kotono. Kotono. Ai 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 ai. Kama tata na wewe. Nyaisanya ni wazimu. Ai. Chunga sana wewe Kotono kumalizwa na huyu Nyaisanya. Nyaisanya, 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 Nyaisanya. Abana machizo. Manzi wetu, manzi wetu, manzi wetu. Kotono, Kotono, Kotono. Oya. Wamepigana wakapigana wakapigana wakapigana, kukaanza kunyesha, mvua ikaisha. Sasa ni manyunyu tu ya mvua. Patwa moja. Wala la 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 la. Kanyangwa nyonyo. Aisha anawekelewa hapa barishika basi moja ya nyonyo. We, factory ya msuri. Aha. Ai, mazoetu akacheki akaona sasa huyu watapigana hapa hadi kesho. Patwa wala la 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 la. Hata wewe kamata.
Pato ingine. Ala, Nyaisenya, Nyaisenya, Nyaisenya kazi gani? Unajiita Nyaisenya, unajiitia nani Nyaisenya? Kisha mwanzo wote akachukua gotona. Wewe umenitandika hiyo vita yote basha. Ukanitandika hiyo vita yote nikiwa mtu mmoja. Gotona ya kichwa Nyaisenya. Pasuriwa kichwa. Wah! Nyaisenya alipasuliwa kichwa diseni kama hiyo. Manzi ametoka na wazimu. Wah! Hajawahi pigana na mtu mdedri kama Nyaisenya. Ala. Lakini hata hivyo mtazamaji, hata kunyeshe ama kusinyeshe, lazima manzi wetu basi endelee kumtafuta yule hapa bila shaka basi gaidi kwa jina Katagira. Unaona? Lazima aendelee kumtafuta Katagira. Katagira hapa bila shaka basi ni samurai. Katagira mwenyewe ni samurai. Ala. Alright. Na kwa hivyo manzi wetu Bishi alijua sasa hivi karibuni atakuja kupatana hapa bila shaka basi na Katagira. Na anajua vizuri tena zaidi kama Katagira alifaulu kuweza kuangamiza babake, ina maana Katagira ni mdedri. Katagira ni mdedri. Katagira ni mdedri tena zaidi. Na kumbe manzi wetu hapa bila shaka basi anatumia Sword of Yamabe, na hajawahi hapa bila shaka basi tumia hiyo technique. Sword of Yamabe inakuwaga ni technique, lakini unahitaji kutumia hapa bila shaka basi na uswadi na ambao unakuwaga double edged. Unaona? Unakuwaga hapa bila shaka basi double edged. Na kwa hivyo manzi wetu akaamua kukura video kiasi. Unaona? Aliamua kufanya zoezi kiasi. Mwanzo anajua vizuri sasa tena zaidi anakuja kupatana hapa bila shaka basi na Katagira. Na Katagira. Ai yo, Katagira ni wazimu. Katagira ni wazimu. Na kwa hivyo manzi wetu akadai sasa this time around sina wakati wa kupoteza, sina hapa bila shaka basi masaa za kupoteza, ni kuweza kufanya mazoezi hapa bila shaka basi kidogo kidogo, kisha hatimaye sasa niende nikampate huyo Katagira. Katagira, you killed my father and now it is payback time. Uliuaga babangu miaka 25 iliyoweza kupita. Wakati huo mimi nilikuwa katoto kadogo, lakini of this time around nimeshakuwa jike, na kwa hivyo utalipa. Ndipo mwanzo wetu aliendelea kukumbuka kila kitu na ambacho aliweza kufunzagwa na babake. Akakumbuka wakati alikuja kufahamishwa na babake kuhusiana na Sword of Yamabe. Babake akamfahamisha, sikiza, ni watu wengi sana tena zaidi na ambao nimefunza na ningetaka waweze kuniridhi wakati mimi nitaweza kuritaya, lakini wewe tu ndiye na ambaye nataka kuachia hii teknika ya Sword of Yamabe. Basha ba ba basha. Babake manzo wetu alikuwa sese. Sese ina maana master. Unaona? Sese ina maana master na Kijapanese. Sasa wakati babake alikuwa na train, alikuwa na wanafunzi wengi sana tena zaidi, na ambao pia wangetaka kuweza kuachiwa technique ya Sword of Yamabe. Lakini babake akachagua kuachia binti peke yake. Na kwa hivyo sasa this time round manzi wetu alikuingilia hadi kwa territory zake Katagira. Alidunda hadi kwa basement zake Katagira, huku zikiwa ni nyakati za usiku usiku, zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku. Territory zake Katagira zenyewe ndizo hizi, anapeleka hapa basi kabisa kwa msitu. Imagine mtazamaji, ati wewe ni mdedri kiwango kwamba na kuote uwezo ukataa kukaa karibu na watu. Unapoleaga kwa msitu. Na sio kwa kamsitu, kwa msitu. Katagira mwenyewe ndiye huyo.
だがそれもこれまでか。
Akamwambia Suremo Kuremo Doriro Kona. Ni Kijapanese kumwambia manzi wetu hapa bila shaka basi yako fiti sana kama ameweza kupepeta wale mama sonari.
ではすぐ楽にし。
Inasema mtu anasemaga Suremo Doremo Dogotumura. Ina maana hapa bila shaka basi huyo mtu ni hatari kubwa. Hiyo ni Kijapanese. Katagira akamwambia uko fiti. I am a samurai na mimi najua mtu kama ako fiti. Lakini manzi wetu alimwambia wacha hadithi. Kabla Ni kuangamiza, nataka uniambie ni kwa nini uliweza kuangamiza babangu. Nataka unielezee ni kwa sababu gani ukamuua babangu. Lakini manzi alifahamishwa, sikiza, babako na ambaye alikuwa anajulikana kama vile Yamabe Shugoro.
何が
Yamabe Shugoro alikuwaga master wangu.
したか
Na mimi sikuangamizaga master.
どういうこと。
Mimi sikumwangamiza Sese. Sikumuua Sese.
このことを言ってるのだ。
Lakini manzi anamwambia mimi nilikuona ukimwangamiza master.
言い逃れは聞きたくない。
Wacha kunipatia hadithi zenye hazina miguu.
いざ。
Nataka useme maombi yako ya mwisho. Sema maombi yako ya mwisho. Mwanzo sasa, I am here for revenge. Nimekuja hapa kufanya revenge and nobody can stop me. Katagira akamwambia pia ujue, sio tu unapigana na mwanamke mwenzako, ni mwanaume unapigana na yeye. Manza akamfahamisha nimepigana na wanaume wengi sana tena zaidi na nimewaua. Acio ni acio, one nie. Gaidi anamfahamisha hao ni hao, mimi ni mimi. Basha. Katagira na manzi wetu Kotono. Na sasa hapa mtazamaji, technique na ambazo wanatumia inahitaji sasa hapa bila shaka basi kwanza ukuwe umekanyaga chini proper. Unaona? Unahitaji ukuwe umekanyaga chini smart. Mwanzo hapa sasa mtazamaji kutakuja kuanguka kitanzi. Imagine samurai na manzi wetu Kotono. Akaamua kukuchukulia maposition smart. Imagine mtu anaenda kwa vita na slippers. Manzi wetu na yeye amevalia hapa barashika basi viatu za kininja. Amevalia viatu za kininja manzi wetu Kotono. Amevalia maviatu za kininja. Basha, twende shasha. Kotono na Katagira. Manzi wetu Kotono na Katagira. Ikayogothoka kwani itaenda hivi haribike. Manzi anamwambia wacha hadithi mob. Wacha hadithi mob.
なぜ父を殺した。
You killed my father.
殺した女だ。
Utaambiwa na nani sikuua babako?
嘘をつくな。
Wacha kunidanganya, uliangamiza babangu. Nilikuwa hapa na nikajionea vizuri tena zaidi ukiua babangu. Lakini Katagira alimwambia sikiza manzi, na usikize vizuri sana. I didn't, sikuwahi ua babako. Sikuwahi angamiza babako. Mimi sikumuua babako. Lakini manze hasikii. Ndiguaga kiuraria. Kama kuna kitu na ambayo mimi huwaga sisikii ni lugha na ambayo unabonga. Manze anataka revenge. Iwe taka revenge. Wala la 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 la. Manze kafahamishwa chunga. Utadhania tunakuja kufanya revenge ni kuangamiza. Katagira anamuonya manze wetu. Ala, ujichunge sana usidhanie tumekuja kufanya revenge. Upate ni kukuua na kuua. Haya. Unakata mzee. Atariri kairi tu. Ukate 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 mpaka mzee.
あと2、3年の
Hii inaonyeshana sasa wewe hii ni madharau sasa. Hii ni madharau. Hey, basi namuuliza kwani haujanikata? Hapana, wazee hawakatagwi, mademu wameshazoea kukata. Lakini mtazamaji, hapa ndipo na ambapo Katagira aliamua kuelezea manzi wetu. Akamwambia Yamabe Shugoro alikuwaga master wangu. Alikuwaga sese. Sese ina maana hapa bila shaka basi master na Kijapanese. Yamabe Shugoro mtazamaji alikuwaga master wake hapa bila shaka basi huyu Katagira.
じゃあ、
Na wakati moja sasa aliweza kumuita Katagira, akamfahamisha, sikiza Katagira, mimi nataka kuritaya. Na nikiritaya nataka mtu na ambaye hapa bila shaka basi nitaweza kutrain the sword of Yamabe.
この件は、まやかしの件です。
Lakini mtazamaji, ajabu ni kuwa Katagira Alikataa kuweza kupatiwa hapa bila shaka basi kuweza kurithi Sword of Yamabe. Akauliza, unajua mimi ni Sese? Kamwambia ndio master, najua wewe ni Sese. Najua wewe ni Sese wangu, na ukweli ni kwa siwezi nikakubali kutrainiwa the Sword of Yamabe. Siwezi nikakubali kutrainiwa the Sword of Yamabe. Kabua Katagera. Ujue umefanya makosa kubwa sana kubishana na baba, yani na master wako.
だから事の真相は分かってはいるが。
Katagera akamfahamisha, sikiza, mimi si eti niliangamizaga babako, lakini master namuuliza, unaniambia haukuua babangu? Nilikuwaga hapo nikaona, sio kuambiwa. Hii sio ati hadithi nilipatiagwa na mtu, hapana. Wakati huo hata kama nilikuwaga mtoto mdogo, nilikuwa hapo na nikaona wewe ndiye ambaye uliangamizaga babangu. Kwa hivyo wacha kushinda ukinipatia hadithi mzee. Mzee, wacha kunipatia perepere mob. Najua wewe ndiye ambaye uliangamizaga babangu. Period. Najua ni wewe uliangamiza babangu. And now it is payback time. Lakini Katagera alimwambia, sikiza manzi, Sword of Yamabe, Sword of Yamabe, it is a double-edged sword. Ina maana huwaga inakata hapa bila shaka basi na saidi zote. Na Sword of Yamabe, it is evil. Unaona? Inakuwaga hapa bila shaka basi evil. Najua mimi nilikuwa najua kila kitu kuhusiana hapa bila shaka basi na Sword of Yamabe. Na babako alikuwa anataka kuniweza kunipatia hapa bila shaka basi ile technique ya Sword of Yamabe. Nikakataa. Wakati nilikataa juu najua ile Sword of Yamabe inakuwaga hivyo, ile technique inakuwaga hivyo. Wakati nilikataa, babako akanipata pale kwa tempo. Wakati moja zikiwa hapa bishi ni nyakati za usiku usiku. Zikiwa ni nyakati za usiku usiku, babako alikuja akanipata pale kwa tempo. Akiwa amekasirika baya mbovu. Babako akakuja akanifahamisha, sikiza, kama sitakubali kuweza kutrainiwa ile technique ya Sword of Yamabe na kuweza kupatiwa the Sword of Yamabe, then hiyo ina maana nimemdharau sana. Na kwa kuonyesha hapa basi mimi nimeomba msamaha kwa master, alinifahamisha nijiue. Kulingana na venye umefanya makosa kijana, makosa yenye umefanya, msamaha na ambao naweza nikasikia ni ukate kichwa chako uniletee nikunywe supu. Atike master, atanikata kichwa nikuletee ukunywe supu. He, si hata wewe umeoka muno muno. Nawezaje kata kichwa chako alafu nikuletee ukunywe supu? Wewe, hata kama wewe ni master nani, uhai nilipatiwa na Mwenyezi Mungu nani. Wewe kichwa nakupatia halafu oka. Akaamua kumchallenge master. Aliamua kumchallenge master. Lakini master kamfahamisha, ujue ni mimi nimekutrain kila kitu na ambao unajua. Kwa hivyo kujaribu kunichallenge, that will be one very big mistake. Hiyo itakuwa ni makosa moja kubwa tena zaidi kujaribu kunichallenge. Lakini Katagera naye akadai, kichwa changu siwezi nikakupatia. He, kichwa! Siwezi ungaitisha kitu kama kucha, nikate kucha ama nywele ninyoe nikupatie. Ama dhudo, uniitishe dhudo, nikutolee vizuri nikupe. Lakini sasa kichwa, ndio nataka kichwa. Mimi ni Sese na nataka kichwa. Nataka kichwa chako. Unawezaje kuambia urithi hapa bila shaka basi Sword of Yamabe ukatae? Na mimi ndio Sese. Wewe, ai, anamtandika hapa bila shaka basi bado akimfunzaga. Kijana, nimekuambia kichwa lazima utanipatie nikunywe supu. Master, watu wameshawaitisha vitu, lakini wewe kuniitisha kichwa, hai, muthee ni ukuriganirwo. Hiyo itabidi usahau muthee. Muthee, hiyo itabidi basi uweze hapa bila shaka basi kusahau na usahau tena zaidi. Washalala. Wakati walikuwa wanapita hapa bila shaka basi stara kama hiyo, huyu akatumia hapa bila shaka basi the invisible trick.
Akamkata master mpaka master akamwambia congratulations. Kama mimi ni master wako na umefaulu hapa basi kunikata design kama hiyo, then congratulations. Sasa lakini sasa alipatwa hapa basi basi na uswadi vibaya tena zaidi. Sasa alipatwa na uswadi vibaya tena zaidi.
もうよせ。
Hapo mtazamaji, kuna hitilafu ya kimitambo. Wakati huo huo sasa manzo wetu alikuja akamfahamisha hivi ndivyo na ambavyo uliweza kumwangamiza Sese. Lakini akamfahamisha, mimi sikumwangamiza Sese, mimi nilikuwa natetea maisha yangu juu huwezi ukaniitisha kichwa halafu nikupatie kawe na goma. Hata wewe nikikwambia hizi unitolee ati unitolee macho zako nipatie ati niende nikakunywe supu nayo, huwezi ukakubali kunitolea. Lakini manzo wetu alimfahamisha, sikiza, mimi sitaki kujua ni nini babangu alikuitisha. Na kwanza akamfahamisha, kumbuka hawa watu wote na ambao ulipigana na wao wote walikuwaga wanafunzi wa babako. Unaona? Wote walikuwaga hapa basi ni wanafunzi wa babako, mpaka wale maninja na ambao uliweza kupigana na wao wote walikuwaga wanafunzi wa babako. Sisi wote tumekuwa wanafunzi wa babako. Babako alikuwa mtu mzuri tena zaidi, lakini shida yake ilikuwa ni moja tu, the Sword of Yamabe. Sword of Yamabe, hiyo ndio ilikuwa shida kubwa tena zaidi. Mwanzo, Sword of Yamabe, it is evil. Hiyo technique na sword wa Sword of Yamabe, it is a evil technique. Ni technique namba hapa basi ni hatari kubwa tena zaidi. Mwanzo, once umetrainiwa ile technique of Yamabe, utaishi kuua watu. Na ndio maana unaona wewe umetrainiwa hapa basi the Yamabe technique, na umekuwa hapa basi ukiangamiza ma challenger wako. Watu wote namba wamekuwa wakikuchallenge, unawaua, unawamaliza. Mwanzo, technique namba hapa basi uliweza kutrainiwa na babako, it is evil. Ni technique namba ni evil. Na ndio ilifanya mimi niweze yani tuweze kupigana na babako. Wakati tulipigana na babako kimakosa, babako akakatwa akakufa. Babako alikatwa kimakosa akakufa. Lakini Mazi alimwambia Vavarai, hii, wacha kuniongelesha Kiswahili, ongea Kijapanese nikusikie. Juu Kiswahili sielewi. Haya, jamaa akaamua kuongea kinini? Kijapanese. Akamwambia mazoea tukotono yani ni Kijapanese kujaribu kumuelezea manzi ati yeye hakuua babake kwa yani kwa hiari yake. Ni venye tu walipigana.
山辺の剣は
Yeah.
奥義を捨て、一人の女として生きてくれ。
Tutauana na tutauana bure. Manzi alimwambia sijui, sitaki kujua. I was trained the sword of Yamabe. And now sitaki kujua kama mlipigana na babangu kimakosa ama alikuitisha kichwa. Kama hutaki kukufa, ungekuwa umepatia babangu kichwa kitambo na singekuwa nakutafuta. Sasa juu ulinyima babangu kichwa, wacha sasa na mimi nikikamie live and cash cash. Okay. Sawa sawa. Kama unataka tuuane, wacha na katambe. Kama unataka mauano, wacha na katambe. Lakini unafaa ujue technique namba babako aliweza kukutrain, alikutrain technique namba utaishi kuregret, mwanzo utaishi kuua watu. Lakini mwanzo wetu anamwambia Vavarai, wacha kubonga mingi, mimi nataka kurevenge kifo cha babangu. Once alikufa mikononi mwako, ina maana hapa barishika basi wewe ndiye namba uliweza kumwangamiza. Basha. Katagira akamwambia sasa ujue nakutandika kama adui yangu. Sitakutandika kama mtu na ambaye najua. Hapana. Sitakutandika na heshima ya Sese. Hapana. Raundi hii na kupepeta hapa barishika basi na teknika na uadui wangu wote, na kupepeta hapa barishika basi na hasira, hata kama hasira hasara. This time round mimi sina wakati wa kupoteza. Bila kusahau Na picha letu hapa barishika basi Geisha versus Ninja, ama ukipenda The Geisha Assassins, ikiwa hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Mwanzo wetu Kotono Minami Tukui. Minami Tukui ndilo jina lake kamili. Jina la horror cinema basi ni Kotono. Unaona? Kotono ndilo jina lake la horror cinema, lakini jina lake kamili ni Minami Tukui. Akaamua sasa kutumia the Sword of Yamabe. Sword of Yamabe ni technique nabo hapa barishika basi mtazamaji na kuwaga deadly tena zaidi ya kuweza kutumia hapa barishika basi uswadi. Unaona? Unaona? Ile technique inakuwa deadly tena zaidi ya kuweza kutumia hapa barishika basi uswadi. Sasa tazama venye nambavyo hapa barishika basi manzi watu walikuangalia. Cheki. Wala la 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 la. Ala! Huku sasa hapa barishika basi naye Katagira lazima aweze kutetea maisha yake. Lakini mtazamaji hapa barishika basi Sword of Yamabe inakuwaga invisible. Mwanzo cheki venye na ambavyo manzi wote walifanyia hapa barishika basi Katagira. Cheki venye na ambavyo manzi wote waliweza kumfanyia Katagira kutumia ule sword na kisha wala la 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 miss na kisha katwa kumalizwa. Wow. The Sword of Yamabe. Sword of Yamabe ni technique na ambayo inakuwa invisible. Technique yenyewe mtazamaji inakuwa hapa barishika basi ni invisible. Wow. Aisha. Walala yaye. Katagira alipata uswadi hapa barishika basi design kama hiyo mpaka akamwambia manzi, kama umeniweza ina maana kweli wewe ni wazimu. Kama umeniweza manzi, wewe ni tisho na ni wazimu. Manzi kamwambia wacha hadithi, wacha kuniambia ati mimi ni wazimu. Mimi ni mtu na hapa barishika basi niko nomo. Chenye nilikuwa nataka ni revenge ya babangu. Na as far as nimekuua, najua nimepata revenge ya babangu. As far as nimekuua basi najua vizuri tena zaidi nimeweza kupata revenge. Revenge. Revenge ya marehemu babangu sasa. Wa! Babake manzi alikuwa anajulikana kama vile Yamabe Shugoro. Unaona? Alikuwa anatambulikana kama vile Yamabe Shugoro. Babake manzi wetu hapa barishika basi Kotona. Kotono ukipenda. Wa! Aliweza kumkata hapa barishika basi na ile swada of Yamabe. Akamkata huyu samurai kwa jina Katagira, na Katagira kulingana na venye aliweza kukatwa, it was an end game. Story yake ikamalizikia papo hapo. Ina maana mtazamaji, basi Katagira akamalizwa papo hapo. Na mtazamaji, kumbe ukiwa hapa basi na Sword of Yamabe unakuwaga na maadui wengi tena zaidi. Mwanzo kuna watu nambao hapa basi basi wanataka kutumia ile Sword of Yamabe. Kuna watu nambao hapa basi basi wanataka kutumia Sword of Yamabe, na Sword of Yamabe inakuwaga technique, alafu kuna kuwaga sasa na uswadi specific. Ili ukuwe hapa basi basi wewe ni mtu ambaye anajua Sword of Yamabe completely, lazima ukuwe unajua technique na ukuwe na ule uswadi wenye manzi wote waliweza kuachia kwa nani? Aliweza kuachia hapa bishi na babake. Ala! Revenge amepata ya babake sikatai. Lakini sasa mtazamaji, maadui na wao, kumbuka kuna watu na ambao wanakaaga kazi yao ni kutrain usiku na mchana, na wanataka kutumia ile technique na ambao inaogopewa tena zaidi. Kwa hivyo kuna watu na ambao pia wanajua ile technique ya Sword of Yamabe, lakini hawana uswadi wa Yamabe. Mwenye akona ule uswadi mtazamaji ni mazi wetu Kotono. Kotono ndiye namba hapa basi kabisa akona ule uswadi, ni uswadi na ambao aliweza kuachiagwa na babake. Ni uswadi na ambao aliweza kuachiagwa na marehemu babake. Na kwa hivyo sasa hapa basi kabisa manzi wetu akidhania kwa mara kwa sasa ameweza kupata revenge na ati sasa ameweza kuuporia hapa basi kabisa maisha yake itakuwa sawa. Wapi? Kumbe maadui na wao wako na yeye bumper to bumper. Maadui na wao wako na yeye papa kwa hapa, yani bumper to bumper. Kwanza kulikuingilia hapa basi kabisa wazimu kama huyu. Mimi naitwa Mnatingute. Mnatingute.
Na nataka huo swadi wako.
悪く思うな。どうした？奥したか。
Okusaka Njitagwo Mnatingute.
あの世で悔やめ。
Na nataka huo swadi wako. Mnatingute anajua yeye hakuna mtu na ambaye ameshawahi jaribu kumkaribia kumuua. Lakini sasa this time round Sword of Yamabe ni deadly bana. Why? Sword of Yamabe ni technique na ambayo ni hatari. Guy. Wacha hiyo mambo ikae. Kama hiyo ndio Sword of Yamabe, wacha na ikae. Wacha na Sword of Yamabe manze iweze kukaa kama hivyo ndivyo na ambavyo basi inafanyia mtu. Huku manze wetu alifahamisha, I am the Sword of Yamabe. Mimi ndiye namba basi niweza kuachiwa Sword of Yamabe na babangu na nitaishi kuilinda. Akapata revenge ya babake Star kama na kisha timu basi akachomoka na Sword of Yamabe, ikiwa na maana picha letu Geisha versus Ninja, ama ukipenda Geisha Assassins. Mwisho mwisho.